Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai amewaita wabunge wa Tanzania kwa kikao cha dharura ambapo msiba wa Rais John Pombe Magufuli utajadiliwa pamoja na mustakabali wa kisiasa wa nchi hiyo. Hatua hiyo inajiri kufuatia kifo cha rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jana usiku. Viongozi mbalimbali wa Afrika pamoja na kote duniani wanaendelea kutuma risala zao kwa serikali na watu wa Tanzania. Kenya imetangaza siku 7 za maombolezi ya kitaifa kufuatia msiba huo. Carlton Jama na taarifa kamili.
Kufuatia kifo cha rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, Bunge la Tanzania linatarajiwa kufanya kikao cha dharura na kujadili msiba huo na mustakabali wa nchi.
Wangekuwa wanaendelea na ukaguzi wa miradi hiyo, lakini imebidi tutoe wito na maelekezo kwamba sasa wabunge wote walikuwa katika ziara hizo za ukaguzi wa miradi ya maendeleo warudi Dodoma haraka sana.
Aidha, chama tawala nchini Tanzania CCM kitakutana Machi 20 mwaka huu kujadili pengo lililoachwa na mwenyekiti wa chama hicho marehemu Rais John Magufuli. Bendera za chama hicho zitapepea nusu mlingoti. Wakati huo huo, shughuli za chama zinazohusu uchaguzi ndani ya chama zimesimamishwa wakati huu wa maombolezo. Rais Magufuli alifariki jana jioni kutokana na kilichotajwa kuwa matatizo ya moyo.
Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametangaza kwamba rais huyo alikuwa amelazwa katika hospitali ya Jakaya Kikwete tarehe 6 Machi na kuruhusiwa kuondoka Machi 7 baada ya kupata nafuu na kurejelea majukumu yake ya kawaida. Hata hivyo, alilazwa tena Machi 14 katika hospitali ya Mzena ambako amekuwa akihudumiwa hadi kifo chake. Tangazo la kifo cha Magufuli limejiri wakati ambapo hali yake ya kiafya imezungumziwa kwa takriban wiki mbili baada ya kukosa kuonekana hadharani, huku kiongozi wa upinzani nchini humo Tundu Lissu akichapisha taarifa kadhaa kuhusu hali ya afya Magufuli. Humu nchini, Rais Uhuru Kenyatta ambaye pia ni mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ametangaza siku 7 za maombolezi ya kitaifa na kuagiza bendera za taifa na jumuiya kupeperushwa nusu mlingoti kufuatia kifo cha Rais Magufuli.
Kutoa rambirambi zetu kwa Mama Janet Magufuli, watoto wake, jamii nzima ya marehemu hayati John Pombe Magufuli na kwa Watanzania wote.
Rais Kenyatta amesema mbali na kwamba Magufuli alikuwa kiongozi na jirani mwema, alikuwa rafiki wake wa karibu na walishirikiana katika masuala mengi.
Nimepata nafasi leo asubuhi kumuongelesha naibu wa rais Mama Suluhu Hussein, na nikampatia pole zetu na nikamhakikishia ya kwamba twasimama pamoja naye wakati huu mgumu na tutaendelea kushirikiana na yeye na serikali ya Tanzania pamoja na wananchi wa Tanzania.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga pia amemwomboleza Rais Magufuli akimtaja kama kiongozi shupavu na rafiki wa karibu. Wakati huo huo, kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi ameungana na viongozi wengine kumwomboleza Magufuli. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ametuma salamu za rambirambi katika ukurasa wake wa Twitter. Amesema amesikitishwa sana na kifo cha Rais Magufuli. Rais Paul Kagame wa Rwanda amemtaja marehemu Magufuli kama kiongozi aliyejitolea kuimarisha hali ya watu wake na ile ya kanda Afrika Mashariki. Kaltun Jama, NTV.